Leo tutakuwa na maombi maalum. Nilisema leo tutaombea kustawi kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kustawi kiuchumi. Mwaka huu tunatamani kila mwanangome ya Yesu astawi kiuchumi kwa jina la Yesu. Yale yaliyofanya usistawi mwaka jana, mwaka huu tunayakataa, wewe utaenda na ustawi. Kama unaelewa sema amen nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana na juzi tulikuwa tunavuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo ile juzi tulivuka mipaka. Jana tukasema hatuvuki tu, tunavuka na kwenda kumiliki kwa jina la Yesu. Sasa leo tunamwambia Bwana atupe kustawi kiuchumi. Amen. 2025 ukastawi kiuchumi. Kwa hiyo maombi yetu ni Mungu kutustawisha kiuchumi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kustawi kabisa mwaka huu? Wangapi wanatamani kustawi mwaka huu? Wangapi wanatamani kustawi mwaka huu? Unatamani kabisa kustawi katika jina la Yesu? Basi mwaka huu Mungu yuko kukustawisha kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu siku zote tangu anamuumba mwanadamu, ndani yake aliweka agano la kuongezeka na kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tangu anamuumba mwanadamu aliweka agano la kuongezeka na kustawi. Mungu anapokupa kitu anataka kiongezeke na kustawi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakupi kitu ili kidumae. Kama anakupa kitu ili kisidumae, maana yake Mungu siku zote anatamani kuona kila anachokupa kinaongezeka na kustawi. Kwa hiyo akikupa biashara, maana yake anataka aione inaongezeka na kustawi. Akikupa afya, afya yako iongezeke kuimarika na kustawi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hicho ndicho ambacho Mungu siku zote anacho na amekiweka kwa mwanadamu. Bwana atusaidie sana. Sio mpango wa Mungu mambo yaanzishe mambo yafe. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu akupe kitu, umuombe kitu akupe, alafu hicho kitu kisiendelee kibaki pale pale. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba akikupa kimoja kiongezeke na kustawi zaidi. Ndio maana utaona pia tulisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia na Mwanzo 26, Biblia inasema hivi, Isaka akapanda mbegu mwaka ule. Halo? Mwanzo 26 mstari wa pili, mmoja anaweza akanisomea. Mwanzo 26 mstari wa pili. Anasema Isaka akapanda mbegu mwaka ule. Sawa? Ehe. Mwanzo 26 anasemaje?
Mwanzo 26 mstari wa 12.
Anasemaje?
Anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Ehe.
Akapata mwaka ule vipimo 100.
Akapata mwaka ule. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akapataje?
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata mwaka ule, yani alipanda kimoja, akapata vingapi? Watu hawajasoma. Alipanda kimoja, akapata ngapi?
100.
Kwa hiyo kumbe utaratibu wa Mungu ni kwamba kila mbegu anayokupa anataka izae na kustawi zaidi.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ehe.
Bwana akambariki.
Okay. Bwana akafanyaje?
Akambariki.
Bwana akafanyaje?
Akambariki.
Ehe.
Na mtu huyu akawa mkuu.
Unasikia maana yake ni nini? Mungu anachokifanya ni hiki. Anapokupa jambo analisababisha lizae zaidi. Kama mama analisababisha lizae zaidi, alafu listawi. Likistawi ndipo yule mtu anaanza kuwa mkuu kwenye eneo lile ambalo anafanya jambo lile. Okay, wewe uko kwenye ofisi fulani, Mungu amekuweka pale, sio ubaki na cheo hicho hicho. Mungu anatamani kuona baada ya miaka kadhaa umekwenda cheo cha juu. Alafu sio kuwa kwenye cheo cha juu, alafu amekustawisha katika hicho cheo. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Ni mpango wa Mungu sisi tumiliki uchumi. Eh? Eh? Narudia, mpango wa Mungu ni wewe uwe na uchumi ulio bora. Mpango wa Mungu wewe uwe na uchumi uliostawi. Sio laana kumiliki uchumi, no. Ndio maana Biblia inasema hivi, katika kitabu cha, ngoja nifungue kitabu cha, nadhani ni Isaya, anasema mimi ni Mungu nikufundishaye njia zitakazokufanya upate nini? Upate nini? Ni Isaya ngapi hiyo? 47. 48 mstari wa ngapi? 17. Anasema hivi, mimi ni Mungu. Ehe. Soma hiyo Isaya 48 mstari wa 17.
Isaya 48:17.
Ehe.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Kwa hiyo anayetufundisha ili tufae tupate faida ni Mungu mwenyewe. Kumbe Mungu hapendi tupate hasara, si ndivyo? Mungu hapendi tuwe wa chini, anapenda tuwe juu, si ndivyo? Kama ndio hivyo basi kumiliki uchumi ni haki yako kwa jina la Yesu. Kuwa na uchumi uliosimama ni haki yako, kwa sababu anayekufundisha kufanya hivyo ni nani? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie ambavyo ili tufanikiwe. Unajua unaweza ukawa unaomba Mungu nipe uchumi, alafu kuna kanuni hujazifuata. Kuna vitu vichache tuvione ambavyo vitakufanya ustawi na kuongezeka 2025. Hata unapoomba kwamba Mungu nistawishe, kuna vitu unavijua na unavitendea kazi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mambo yatakayokusaidia kustawi kiuchumi hata unapomwomba Mungu katika 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 28. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia ustawi mwaka huu na kuongezeka, cha kwanza kabisa, uwe mtu wa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Uwe mtu wa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitu cha kwanza kitakachokusaidia kustawi, uwe mtu wa kuisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo ya kile unachotaka kufanya. Kuna watu hawajanielewa. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo ya kiungu ya kile unachotaka kukifanya. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo ya Mungu ya kukupeleka kwenye hazina ambazo wengine hawazioni. Kuna watu wananielewa vizuri? Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo ya kuvuka wakati unakwama kwenye hicho hicho unachokifanya. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuisikia sauti ya Mungu, kuna maelekezo ya kiungu yatakuja kwenye lile jambo lako na kulifanya liende sawa sana mbingu zinavyotaka, sio wewe unavyotaka. Biashara ni yako, lakini anayeweza kuistawisha ni Mungu. Kazi ni yako, ila anayeweza kuifanya iwe na matokeo ni Mungu. Kwa Mungu anachokifanya, anataka uwe mtu wa kuisikiliza sauti yake. Wakati unaisikiliza sauti yake, ndani ya sauti yake kuna maelekezo atakupa kwamba mwanangu, location unayofanya sio yenyewe, hama nenda location nyingine. Mwanangu, kazi unayofanya hii haitakuwa na faida, fanya hivi, ongeza elimu ili sasa uende kwenye eneo lako. Kwa nini? Sauti ya Mungu ina maelekezo. Pokea kuisikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuisikia sauti ya Mungu ili ustawi. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo ya nini cha kufanya ili ufanikiwe. Ndani ya sauti ya nani? Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji kuisikia sauti ya Mungu kwenye huo uchumi wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasemaje?
Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana,
Itakuwa utakapofanyaje?
isikia sauti ya Bwana,
Tusome wote.
itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Tusome tena.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana.
Itakuwa utaka, maana yake haiwezi kuwa kama hautaisikia, si ndivyo?
Amen. Amen.
Itakuwa, sema itakuwa kwangu ikiwa nitasikiliza sauti ya Bwana Mungu wangu.
Itakuwa kwangu ikiwa nitasikiliza sauti ya Bwana Mungu wangu
Kuna mtu ananielewa? Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, ehe, Kwa bidii.
kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu nyingine Biblia inasema muwe wasikilizaji na watendaji wa nini? Wa neno. Maana yake nini? Kwenye neno kuna mambo ya kiungu yanayoweza kukuvusha wakati umekwama. Kwenye neno kuna sauti ya Mungu inaweza kukuelekeza kwamba mwanangu, njia unayoiona wewe unaiona njema, lakini mwisho wake ni upotevuni. Kwa hiyo unapoisikiliza sauti ya Mungu, Mungu anaanza kuachilia maelekezo kwenye kile unachofanya. Mungu anaanza kuachilia maelekezo kwenye ile ile kazi unayoifanya, kwa sababu tunajua hakuna kazi hakuna uchumi. Eh? Eh? Kwa hata tunapoomba kuna kipengele kipo hapa, lazima uwe na kazi ya kufanya. Geuke mwenzako, hata kama hataki, mwambie lazima uwe na kazi ya kufanya. Mwambie tena, lazima uwe na kazi ya kufanya. Mheshimiwa Ana, lazima uwe na kazi ya kufanya. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Mungu hawezi kubariki kama hauna unachofanya. Kuna sehemu ya wewe kufanya, alafu Mungu akibariki. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani miujiza ipo, lakini lazima kuwe na kisababisha miujiza. Eh? Naeleweka vizuri? Yes. Yaani ili Mungu asababishe muujiza anahitaji mtu ambaye atendewe muujiza. Sasa ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, maanake kuna maelekezo Mungu ataanza kuachilia. Mwanangu, mwaka huu nenda Chunya kwenye dhahabu. Mwanangu, mwaka huu nenda kakusanye mpunga. Mwanangu, mwaka huu nenda kalime. Mwanangu, mwaka huu nenda kafanye hivi. Maelekezo ya kiungu yanapofika, hakuna mtu anaweza kupotea, hakuna mtu atanung'unika, kwa sababu uliyoisikia ni sauti ya Mungu, na kama ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu haiwezi kukupoteza. Kwa hiyo ili umiliki uchumi mwaka huu, uwe na uchumi ambao utaongezeka na kustawi, kaza sana kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ndio maana kwenye hiyo Luka hapo nenda mstari wa 12. Anasemaje? Mstari wa 12 a.
Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Kwenye sauti ya Mungu kuna maelekezo ya wapi hazina nzuri zilipo. Hawajaelewa hawa. Sikiliza, kwenye hii dunia bado kuna mambo mengi sana hayajagundulika. Eh? Kwenye hii dunia bado kuna mambo mengi sana ambayo bado watu hawajayajua. Na ndio maana Biblia inasema atakufunulia hazina za, kuna hazina ziko zimefichika. Ndio kwenye kitabu cha Wakorintho anasema hivi, mambo ambayo macho hayajaona. Kuna mambo ambayo macho bado hayajaona. Kuna mambo ambayo masikio bado hayajasikia. Lakini huyu mtu anaisikiliza sauti ya Mungu, Mungu huwa anamwekea wazi. Bwana akupe kuisikia sauti yake mwaka huu kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuisikia sauti yake kwa jina la Yesu, ili akupe maelekezo. Kuna biashara Mungu anaweza akakwambia, hata kama watu wanaifanya mingi, wewe ukapata maelekezo ya kiungu na ukafanikiwa kuliko wengine. Ile ile ofisi ambayo mko wengi mwenye nafasi kama hiyo, Mungu anaweza kukuinua kwa maelekezo yake ukaenda zaidi ya kawaida. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Narudia, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mwaka huu ukisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu atakubariki zaidi ya kawaida kwenye ule uchumi wako. Shauti amen. Mungu atakuinua zaidi ya kawaida. Shauti amen. Lakini lazima uisikize sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Kwa utaratibu wa Mungu lazima usikie. Ni sawasawa tu hata na wewe. Ili mwalimu si yuko hapa. Ili mtoto afanikiwe lazima awe msikilizaji pia wa kile kinachofundishwa. Si ndivyo? Okay, ni kweli kuna majinius lakini nao wanabidi wasikie. Kwa Mungu naye utaratibu wake ni kwamba ili ufanikiwe kwenye eneo hilo, Ili uwe mtu wa kumiliki kwenye eneo hilo, lazima uisikie sauti yake, na sio tu kuisikia, uisikie kwa bidii. Wako watu Mungu amewaelekeza vitu vingi, ila mmepuuza. Na kupuuza sauti ya Mungu ni kutafuta majuto kwenye kile unachokifanya. Ninarudia, kupuuza sauti ya Mungu ni kutafuta majuto au ni kuyaendea majuto kwenye kile unachokifanya. Kwa sababu Mungu amejifunua kwamba baraka yake hutajirisha wala haina. Kwa hiyo unapopuuza, maana yake automatic unayaita majuto kwenye ile kitu unachofanya. Watu wa Mungu, mnanielewa? Jambo la pili, uwe mtu wa kufanya maagizo anayokuagiza Bwana. Uwe mtu wa kufanya maagizo anayokuagiza Bwana. Uwe mtu wa kufanya maagizo anayokuagiza Bwana. Mungu anayo maagizo ambayo huwa anamwagiza mtu kwa ajili ya kumsaidia huko anakoenda, kwa ajili ya kile anachokifanya. Mungu huwa ana maagizo. Sikiliza, anamwambia hivi Ibrahim, mchukue mtoto wako. Ni agizo, si ndivyo? Chukue mtoto wako, nenda ukamtoe awe sadaka ya kuteketeza. Kwa akili ya kawaida ili agizo ni gumu eti? Watu wa Mungu, lile agizo kwa Ibrahimu halikuwa la kawaida. Lakini nyuma ile Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa anamjaribu. Alo? Mungu alikuwa anafanyaje? Kwa kuna maagizo mengine Mungu anaweza akakujaribu, lakini mbele amekukusudia mema. Hebu ashumu Ibrahimu angekataa kwamba we Mungu we. Katoto kenyewe nimekapata uzeeni. Mungu bana we, kama ni hivyo basi nichukue mimi. Kuna watu mtoto mimi mama yangu alikuwa anasema hivi, mtoto akiwa na mimi watoto wake walikuwa wanaumwa, anasema bora mimi niumwage ila sio watoto wangu. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Sasa Mungu anamwambia Ibrahim kamtoe, ni agizo. Ibrahim alichofanya alitii lile agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutii ndipo sasa linakuja tamko la kimungu. Sikiliza, utakapotii maagizo ya Mungu kuna tamko nyuma ya yale maagizo linakuja. Kuna tamko ambalo likishaachiliwa kwako hautahangaika mwaka huu kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Hautateseka kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Nini? Ukishatii lile agizo la Mungu alilokuagiza, kuna tamko la kiungu nyuma yake. Mungu alipomjaribu Ibrahimu akatii, Biblia inasema akasema hivi, katika kukubariki nitakubariki. Kila atakayekubariki atabarikiwa. Lakini chanzo kilikuwa ni kutii maagizo aliyoagizwa na Mungu. Mwaka huu nakuombea kwa jina la Yesu, kila agizo Mungu atakalokuambia litii ili uone kustawi katika jina la Yesu. Wakati mwingine kuna maagizo mengine ni magumu, lakini kwa sababu ni sauti ya Mungu, nenda kafanya vile Mungu alivyokuagiza. Mwaka huu hautakuwa chini tena, wewe utakuwa juu kwa jina la Yesu. Wewe ndio utakuwa kati ya wale ambao wanasema umuinue mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha. Ai, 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 ai. Kwa jina la Yesu pokea hiyo neema ya kuketishwa pamoja na wakuu baada ya kutii maagizo ya Bwana. Kuna wengine hautaketishwa juu kwa sababu ya kutokutii. Halo? Na maagizo ya Mungu wakati mwingine ni mepesi sana, ila yana mtego. Halo? Mungu anachotaka ni kutii. Sehemu moja kwenye kitabu cha Samueli anasema kutii ni bora kuliko hata sadaka. Halo? Kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Sio kwa Mungu, mnanielewa? Yaani unapomtii Mungu unafanya bora kuliko ungetoa kitu chochote kile. Kwa hiyo tii maagizo ya Mungu.
Uchumi wako utastawi mwaka huu, na ninakutabiria iwe hivyo kwa jina la Yesu. Ninakutamkia ikawa hivyo kwa jina la Yesu, ukastawi kuliko kawaida kwa jina la Yesu, ukaongezeke kwa jina la Yesu. Popote utakapoenda wewe ukawe chanzo cha maongezeko. Shout amen kwa jina la Yesu. Kama Yakobo alivyoenda kwa Labani akawa chanzo cha maongezeko, ninakuombea kwa jina la Yesu, sema amen.